Moja ya stori kubwa ni kauli ya Champions All Time Hassan Mwakinyo kwenda kwa Twaha Kiduku kumuita mwanamke, mwambieni dada yenu wa Morogoro, mi siogopi mwili wake, yani siogopi mabonso yenye mili mikubwa, nimeshawakalisha sana. Hii kauli ya kumuita Twaha Kiduku dada imekuwa na gumzo kubwa sana. Nyinyi kama watu wa ngumi, kauli kama hizi zinanogesha mchezo wetu wa ngumi, zinadhalilisha mabaunsa ama zinashusha mchezo wetu wa ngumi?
Mimi ni mtu wa sanaa. Yaani mimi binafsi wanafunzi ambao tumesoma nao Central Secondary pale Dodoma wanajua, yaani ukiutaja mziki wa Tanzania, mfano ukitaja marehemu rest in peace Albert Mangwair, alafu ukitaja pale Dodoma tulikuwa na kundi kama Makole Hexagon, alafu ukija hapa Dar es Salaam unakuta kuna TMK na East Coast. Zile tambo ulizokuwa ukizisikia na walivyokuwa wanaiti ndivyo mziki ulivyozidi kunoga. Kwa mimi nakumbuka nikichukua tape yangu nazungusha nasikiliza, kwa sababu kwanza nimeanza nimesikiliza radio fulani zile tambwe. Nikisikia East Coast wanavyowaponda sijui watoto wa Uswazi na nini, na wao wakija kama naniu kama watoto wa TMK wanakuja na kitu, sisi tunazidi kuvutiwa. Kwa hiyo upande fulani hii ni biashara. Kwa hiyo upande fulani Mwakinyo yuko sahihi. Yaani upande fulani, kwa sababu inawezekana yeye ameitumia kwa namna gani, ni hasira, kama ameitumia kama kuvuta watu wake na kunogesha kwenye sanaa, kwamba dada sijui mimi nakumbuka zile piko amechora mamangu, kamtaja mama yake pale, lakini tuko kwenye sanaa, hajampiga, hawajakutana ulingoni, hawajasimama kwenye ulingo hata kutambiana, kaongea kwenye media. Kwa hiyo mimi naiongelea pande mbili, inategemea umeitafsiri vipi. Kwa hiyo kwa sanaa nimekutolea mfano kwenye mziki. Turudi kwenye taarabu, Khadija Kopa na marehemu Nasma. Hizi mambo zilikuwepo.
Kidogo.
Nasma kidogo. Kwa hiyo ukikuta imetoka na ndio hivyo watu mtu anatoka Songea kule Ruvuma yani. Mtu anatoka bomba mbili sijui na Mtumbo kwa anasikiliza, akisikia Nasma kidogo anasubiri Khadija Kopa anakuja anafuata kigani. Kwa hiyo hii ni sanaa na mchezo wa ngumi unaanza na sanaa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akanyong'onyea kabla ya pambano lenyewe. Inategemeana sasa wewe umeitafsiri vipi. Lakini ukirudi upande mwingine ambaye ametafsiri upande mwingine atakwambia kwa nini umuite mwanaume mwenzio dada? Kwa hiyo wale wataibuka. Wakiibuka, lakini kuna watu pale ile ni biashara pia. Umeona? Kwa hiyo inategemeana wewe umeichukulia vipi. Kwa hiyo mimi nikisema mimi ni upande gani? La hasha, sitaki kuwa upande wote, lakini kwa sanaa ilivyo, mbwembwe za namna hii huwa zipo kwenye sanaa. Hazijaanza leo na si tu kwenye fani ya ngumi. Kama ulivyouliza kwamba je, inaharibu ngumi au inapaisha. Mimi najua sanaa ni pamoja na ubunifu fulani fulani pindi ambapo umesimama. Kwa hiyo kabla ya ngumi inawezekana akaongea maneno mengi. Tuliona mfano rafiki yangu Mandonga. Anaweza kaongea maneno mengi, yale ndio akamvutia na ndio sasa amepigwa, lakini maneno aliongea Mandonga anakula mikataba mikubwa mingi. Kwa hiyo sasa Mwakinyo kuongea vile upande fulani mimi naona ndio sehemu ya sanaa, ila inategemeana umetafsiri vipi wewe. Kwa hiyo kama Twa rafiki yangu, hata baada ya pambano lililopita tumeongea, mimi na Twa tumeongea vizuri na ameniambia bwana bro, kama vipi tuangalie tena fight nyingine. Kwa hiyo na sidhani kama maneno haya yanachukua kama wengine ambavyo amechukua, ndio maana naona hajajibu. Kwa hiyo inategemeana ni nani ameyatafsiri vipi. Kwa hiyo hata yule aliyetamkiwa yeye naye amepiga kimya, manake kuna tafsiri ambayo ameichukua kwamba hizi ni mbwembwe. Unakumbuka Twa ametoka kucheza pambano Mwanza, alipigwa kavimba jicho. Hakuna aliyemponda. Magrupu yanaanza kujaji ilikuwaje ilikuwaje. Hawajui Twa aliumia raundi ya tatu. Mimi nilikuwa pale. Tumelala hoteli moja na Twa. Kabla ya game niko pale na Twa. Twa anapambana, ameshaumia kidole. Ameumia mkono, bega limevimba, alipiga ile chuma. Hakuna mtu aliyejua, kavumilia zile ngumi. Lakini aliporudi comedy ya kwanza kaitoa yeye. Kwamba sitoi hata 100. Mimi nimepigwa mnaniangalia hivi. Sijui nini nyumbani kwake. Umeona kaanza yeye na watu wakafuatilia ile. Kwa hiyo inategemeana kauli ni nani ameitafsiri na nani ameitamka.
Hamisi, baada ya kauli ya Hassan Mwakinyo kusema kwamba yuko tayari kucheza na Twaha Kiduku kama mapromota itawavutia, yeye yuko tayari. Hatujaona kauli ya mapromota yoyote kuhusiana na neno lao kuelekea hii fight.
Nyinyi kama HB Sadek Promotion, ili pambano inakuvutieni na mnatamani kuwa sehemu ya hii historia ya kuandaa pambano kubwa, huenda ikawa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa ukubwa ya hawa majina ya hawa mabondia wawili.
Kiukweli kabisa ukisema pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo, hilo pambano watu watasimama. Inawezekana kabisa Simba na Yanga watu wakasubiri siku hiyo ili kuona, kwa sababu kama ulivyoanza kuhoji haina maneno yaliyotoka, kwa sababu before kambi mimi Twaha sijamsikia, ila kambi ambayo na mashabiki wanamshabikia Twaha waliongea sana kuhusu Mwakinyo wewe, na Mwakinyo alikuwa amenyamaza. Kwa hiyo alipokuja naye amekuja na la kwake. Kwa hiyo ukiandaa fight ya watu hawa kibiashara na kihistoria, sisi tutakuwa kati ya watu ambao tumetengeneza historia kubwa sana. Ila kwa nini mapromota wamenyamaza? Hasani anaenda kupambana Zanzibar hivi karibuni. Hatujui lile pambano litakuwa na matokeo gani. Huu mchezo wa ngumi. Kwanza kumwombea Hasani kama Mtanzania, kwa sababu anayepambana naye ni mtu kutoka nje. Anacheza na yule Mkongo. Kwa hiyo sasa hivi dua zote na shauri tu hata wale ambao wanabifu naye, kwanza kama Mtanzania anaenda kupeperusha bendera ya taifa pale. Pia tumsupport hata promoter ambaye ameandaa pambano lile pale. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya watu wamenyamaza au baadhi ya mapromota wamenyamaza kwamba wameacha kwanza. Hatujui kule nini kitatokea. Na nimetanguliza tumuombee kwa sababu ngumi ni kitu kingine rafiki yangu. Unaweza ukacheza ukacheza ukapotea moja tu. Tumeona hata pambano lake, tunasema tumuombee. Ukiangalia ile fight ya Uingereza, mimi sijui wengine walivyoitafsiri. Amecheza fight vizuri, lakini baadaye mguu amesema umeumia. Kwa hiyo hujui ya Mwenyezi Mungu yapi yametokea na anaweza akacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo tuache kwanza ile pambano lipite, alafu mengine yatafuata. Lakini mimi nasema sisi kama HB Sadek tuko tayari, tunazungumza naye mara kwa mara na kuhusu kuandaa mapambano. Kwa hiyo baada ya ile pambano tunaweza tukakaa mezani na Mwakinyo, alafu tukaona pambano la yeye na Twaha liwepo lini. Mwakinyo ana program zake na hata mkimsikiliza yeye na management alionayo na program zake, inawezekana akacheza hiyo akakwambia hatuchezi tena Tanzania, tunataka kucheza sehemu nyingine. Kwa hiyo pia inategemeana na yeye na kambi yake watakuwa wamepanga nini. Ila kwa hiyo ndio maana nasema tunasubiri baada ya ile fight tunaweza tukaliongelea hili swala. Lakini sisi kama HB Sadek tuko tayari kuandaa pambano, sababu ni pambano moja kubwa sana na lenye mvuto kulingana na aina mabondia wote na historia zao.
Lakini amesema hataki simu ya promoter kwamba kuna gari, yani mpigane wewe na Twaha mshindi apate gari. Yeye hataki, anataka hela ambazo anaamini baada ya pambano hilo itabaki kwa historia kuonyesha kizazi chake kwamba nilipigana na Twaha nikapata hela fulani nikanunua hiki na hiki. Ni sawa kukataa, ni yuko sawa kukataa gari kwamba hataki tena, hataki kupigania gari.
Nimesema hivi, narudia tena, mchezo wa ngumi ni sanaa kama sanaa zingine. Sasa inategemeana wewe sanaa yako umeiumba vipi na umeifikisha vipi kwa hadhira. Kwa hiyo akati sisi tunakumbuka Majia akihojiwa anasema niko tayari kucheza na Ton hata bure na nampiga asubuhi mapema sana kwa sababu naamini hana uwezo yeye akijitapa. Umeona, najaribu kunukuu. Baada ya kushinda alisema siwezi tena kucheza. Alafu Tony juzi amesemaje? Yuko tayari kucheza na Fadhili wakati wote anamtaka Fadhili. Na kipindi kile ile kambi ilisema wewe hawezi kucheza na. Kwa hiyo bahati mbaya ikitokea, bahati mbaya, lakini naomba Mungu, nasema kwa dini yangu ya Kiislamu, Mungu mkubwa amlinde Mwakinyo na aweze kushinda ile mechi ambayo inafuata. Ikitokea amepigwa, ataanza kuitafuta na hiyo gari. Sanaa ilivyo. Ukisikia wakimuongelea Mwakinyo wengi wanamuongelea kushuka nyota. Lakini performance ya Mwakinyo watu hawaijui. Anafanya mazoezi. Tunamuombea ashinde. Ila kwa sanaa ilivyo ya ngumi na kipato ambacho unakiomba inategemea na wakati huo uko kwenye level gani. Umefanya nini? Umeona? Umejilinda vipi? Angalia, ndio maana nasema sanaa. Angalia alivyopigwa. Napenda sana kumtumia mfano Mandonga. Ndo sanaa unapoipata. Alipopigwa hakuna aliyemhitaji, lakini maneno yake watu wakayahitaji, kwamba nikikupiga kama umepigwa hivi, watu ndo wakamhitaji. Kwa hiyo inategemeana na level gani mtu anayo. Sasa kwa Mwakinyo kusema hataki gari, anahitaji hela inayoeleweka, kwa ni yeye kulingana ambavyo amejibrand, kwa sababu Pia mchezo ni biashara. Kwa biashara ni wewe bidhaa yako ulivyoilinda. Kwa hiyo inawezekana bidhaa yake jinsi ambavyo atakuwa ameiweka kwa wakati huo, na wakati tunasema sasa tukae mezani pigana na Twaha, bidhaa yake ameibrand vipi? Yaani ameithaminisha vipi?
Wamecheza Twaha mapambano yake mawili. Maoni ya mashabiki wengi wanaamini Twaha amechoka, wengine wanatoa maoni Twaha abadilishe mwalimu, kocha alikuwa naye level yake imeshafika mwisho. Lakini pia watu kama ulivyosema hawakumuona Hasani muda mrefu, lakini amekuwa akifanya mazoezi. Unaweza kututofautishia hawa watu wawili kwa aina ya upiganaji wao, na kweli Twaha anapaswa kubadilisha mwalimu kama ambavyo watu wanaona?
Ngumi ilivyo, ngumi ni mazoezi, ngumi ni talent. Yaani bondia unamuona anacheza, nimesema Twaha ni mshikaji, Twaha ana nidhamu, ni rahisi kujifunza zaidi. Twaha ukisema alishuka au Twaha performance yake sio nzuri kulingana na ngumi ambazo amecheza kutokana na mapambano ya hivi karibuni. Mimi nilivyoongea na Twaha, na hii natoa tu ushauri kwa mabondia wengine, kujiandaa kila wakati. Twaha alijiandaa na pambano fulani, siwezi kulisema, halikutokea, likafa au kufikia mwafaka, ikabidi atulie. Kwa hiyo aina ili pambano lilivyokuja si vile yale maandalizi ambayo alikuwa amejiandaa. Kwa nilivyoongea naye, na mnukuu yeye, sio kocha wake, sio mtu mwingine, nimeongea naye yeye Twaha. Mwakinyo nikimfuatilia hajapambana, ndio maana nasema itatafsiri pambano hili. Pambano la Zanzibar muhimu sana kwa mabondia wengine kujifunza, lakini pia mapromota kujua kitu. Nikifuatilia anafanya mazoezi wakati wote, hajacheza mapambano kwa sababu mbalimbali ambazo yeye anazifahamu na nyingine Watanzania wameziona kwa macho, lakini naamini kabisa amejiandaa wakati wote, ana uchu. Twaha alikuwa tayari ameshacheza pambano la Mwanza, kwa sababu naelezea kile kitu ambacho nakijua. Pambano la Mwanza nimesema akiwa anafanya mazoezi mimi nipo pale, anapanda mimi nipo pale na Twaha, niko kwenye kona ya Twaha. Twaha aliumia bega na baada ya pambano alivimba, alivimba kabisa, yani waliomuona mkono, aliumia raundi ya tatu. Kwa hiyo kupungua kiwango, maandalizi aliyoyafanya na yule kwa ajili ya kupambana na yule jamaa na kilichotokea, Mwenyezi Mungu ndo anajua, sio kwamba alishuka kiwango. Yaani hilo nikatae kwa pambano lile, ila pambano hili lina tafsiri ambayo nimetoa ushauri. Sitaki kusema ameshuka kiwango, nimetoa ushauri. Mabondia wajiandae wakati wote, kwa sababu huwezi jua promoter anaenda kukuletea dili saa ngapi, wakati gani. Kama sisi tulivyomchukua Majia kupambana mapambano mawili kwa mfululizo, umeona? Kwa hiyo ukimchukua pia Mwakinyo, nilivyomuona Mwakinyo anafanya mazoezi wakati wote, ila hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo pambano hili ukichukua na mapambano Twaha na kujiandaa ambavyo anajiandaa sasa hivi, ukimwambia bwana kuna fight ya Mwakinyo, hawatu inawezekana ikawa draw. Kwa hiyo mshindi sijui kabisa,
Kuna draw hapa.
inawezekana ikawa draw, ila kama watapanda ulingoni, nani amefanya mazoezi vizuri, aina ya uchezaji, tunaweza tukaona mshindi. Ila lakini naamini kabisa Twaha akijiandaa kulingana na pambano la Mwakinyo, na najua anaenda kucheza na Mwakinyo, kama Mwakinyo alivyosema, kucheza na Twaha msiniwekee gari. Kwa nini nasema hivi?
Brand.
Shughuli ukitoa brand pia shughuli, kwamba najiandaa kucheza na nani, huyo mtu atakuwa amejiandaje kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo shughuli itakuwa pevu. Kwa hiyo mabondia wote wawili wakifanya mazoezi, inawezekana level ikawa moja. Hivyo
Sawa. Kutoka hapa tulipokaa tukafanya interview na Jim Wanakos, ni karibu, unaweza tukatembea tu, ni kama mita miwili au mitatu, ambaye anapatikana Mfalme Wanakos, mfalme. Naye ni mmoja wa bondia ambaye anatamani sana acheze na Hassan Mwakinyo. Tulifanya mahojiano na kocha wake Ramaja, naye alibless ili jambo litokee. Kwa nini mabondia hawa wanataka kucheza na Hassan Mwakinyo?
kwa Mfaume, ndugu yangu, rafiki yangu, simshauri. Simshauri.
Kwa nini?
Hata hapa tuko jirani. Mimi kama promoter, Mfaume mshikaji, hatujakaa tukazungumza mapambano.
Lakini unajua nimesema ngumi sanaa pia bidhaa. Bidhaa aliyoitengeneza Mfaume, ndio maana tunamtaja Mfaume. Ukiangalia pale na nyota hazipandi, watu wasikia nyota hazipandi sijui nini, lakini anapiga hela Mfaume. Na ndio maana hata wewe saizi umemuulizia Mfaume. Kaitengeneza bidhaa yake kwa aina fulani. Kwa aina ambayo ameitengeneza bidhaa yake, aendelee pale pale. Huku kwingine huku hapana.
Kwa hiyo namshauri Mfaume asipigane na Hassan Mwakinyo.
Simshauri. Yaani wala asiombe hiyo fight. Lakini kama na management imepanga staili nyingine ya kufanya biashara, basi ije kwa staili nyingine.
Kwa nini hutaki kuiona hiyo fight?
Si sitaki kuiona fight. Aina ya wapiganaji Mfaume na Hassan Mwakinyo. Sitaki lawama.
Yeah?
Hivyo tu. Sitaki lawama. Yani ngumi ni nimesema ni kama bidhaa. Kwa hiyo Mfaume bidhaa yake, na ndio maana amekuwa pale alipo. Na mtu akisikia fight ya Mfaume wanaenda wanajaa. Kwa hiyo bidhaa yake aitengenezee pale pale. Ila huku kwingine huku mchukue Mfaume apigane na Hassan, hapo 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 anataka kuharibu bidhaa za watu.
Kwa Mfaume awasubiri wakina DP Halali.
Sitaki kusema wasubiri watu gani, lakini mimi nimesema bidhaa hii ukimweka huku kwa Hassan Mwakinyo tunaweza tukaharibu bidhaa yetu. Mimi nampenda Mfaume. Nakubali jinsi ambavyo ametengeneza. Yaani value yake alivyoitengeneza. Hahitaji kutafuta nyota na anapiga hela mshikaji. Kwa hiyo ibaki hapo, kuna muda unaweza ukachafua kitumbua hivi ukakimwagia mchanga.
Sawa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine la miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.